Asifiwe.
Amen.
Mimi mwenyewe ni kijana na namshukuru Mungu ameniokoa kuniweka nafasi hii. Amen.
Amen.
Niwaombe vijana mnyamaze kwa sababu mna mwili huyo leo ametangulia, hujui kesho ni nani. Tupo safarini eti?
Amen.
Tupo safarini. Basi Mungu anatupenda sana, anatujali sana. Na mimi kama mtumishi wa Mungu nimesimama kwa zamu yangu na kukukumbusha. Wanadamu wengi walio chini ya jua, kuna wakati mwingi sana wanajisahau wakiwa chini ya jua. Wanahisi kwamba duniani ni kwao. Nataka nizungumze kusema, simuona hapa kati nime mistake kidogo, wameanza kucheka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanajidai kwamba hapa duniani wamefika. Duniani hapa sio kwetu, mwanadamu yoyote unanisikiliza. Hapa duniani tunapita. Hapa duniani tuwapitaji. Biblia inasema kwamba mwanadamu aliyezaliwa kwenye tumbo la mwanamke siku zake za kuishi ni chache. Ni chache mno, tena zimehesabiwa na zimegongwa muhuri. Vijana leo ukiona wako bize na maisha yao, wako bize na pombe, wako bize na kuiba wake za watu, wako bize na kudanga. Wengine wamejiingiza hadi kwenye uchawi, wanaroga, wanapiga manyanga, wanadhani duniani ni kwao. Nataka nikukumbushe mpendwa, duniani sio kwako. Kila mwanadamu aliyezaliwa kwenye tumbo la mwanamke atakufa.
Amen.
Huyu wazazi wake na ndugu zetu walio mahali hapo walimpenda sana, walimpenda sana. Sikiliza ndugu yangu, walimpenda sana, lakini nataka nikuambie, mwanadamu yoyote utarudi mavumbini. Wewe ni mavumbi.
Amen.
Alafu mwanadamu huyu anajizania kwamba yeye ni wa kudumu duniani. Duniani hapa tunapita. Walikuwepo wazuri wakina Magufuli, wako wapi? Wengine waliokuwa na hela wako wapi?
Wameenda.
Wengine walikuwa mamisi, wako wapi? Vijana na waonya, wamama na waonya, na wakumbusha neno la Bwana linasema, tengenezeni mapito yenu, maana Bwana yuaja, atamlipa kila mmoja sawa sawa na matendo yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usizani kwamba duniani ni makao ya kudumu. Yesu anasema anakuja kulinyakua kanisa, na atakapokuja kulinyakua kanisa, Biblia inaelezea katika kitabu cha Ufunuo, na chokaga nikisoma pale. Biblia inasema kwamba nyakati zile za mwisho kuna namba inakuja inaitwa 666, yani 666 ni nembo ya mnyama. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 13 ule mstari wa 16, 17, 18 inasema namba hiyo ni namba ya shetani, ni namba ya yule shetani wa kuzimu ambaye kutakuwa hakuna kuuza wala kununua. Alafu pasipo ile nembo ya yule mnyama, hapo ndipo anasema itatokea njaa ya dunia. Umewahi kuisikia wewe toka unazaliwa? Njaa ya dunia umewahi kuisikia? Acha kiburi kijana, tulikuwepo sisi. Mimi nilikuwa sharubaru, wewe umefikia hapo. Acha kiburi, acha jeuri. Hata pombe tumekunywa, lakini Yesu alipoingia akaonyesha ubabe zaidi ya shetani, basi tumekubali kumtumikia Yesu.
Amen.
Wewe ni nani wewe? Una mwili kama nyama ambayo inaoza.
Amen.
Ni wangapi wamelala hapa leo? Uko chini mifupa. Wewe una nyama, unajua wewe amekumba nani? Unajua amekumba nani? Sikiliza mama, nakushauri leo ni zamu ya mtumishi wa Mungu aliyetangulia, lakini kesho hatujui ni zamu ya nani. Na kama